بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu wa arda sana 61. Kitabu kinazungumzia historia ya kipindi baina ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka kufa kwa mjukuu na sahaba wake Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda. Inazungumzia kitambo hichi cha katikati. Mengi yalijiri, na katika hayo mengi yao yalikuwa ni kudhoofisha umma huu na kuupotosha kwenye ule uhalisia wake na njia yake sahihi. Ndio maana mwandishi wa kitabu chetu Al-Muallif Uthman ibn Muhammad Al-Khamis hafidhahu Allah wa ra'ah akaona umuhimu wa kutumia nafasi ambayo Allah amempa ya kufahamu katika uchambuzi na ufuatiliaji wa tarehe ya Kiislamu kipindi hicho, akatukusanyia kwenye kitabu hichi kukifanya kwa kidogo na chepesi tuweze kufahamu ili kujiweka sawa na kuepuka kasumba sambamba na upotoshaji uliotumika na bado unaendelea katika umma wa Kiislamu kwenye kipindi hicho. Athari yake inaendelea mpaka hivi sasa. Tulianza na utangulizi katika darasa iliyopita, leo tunaendelea na sehemu inayofuata ambao ni ukurasa wa 6 kwa mujibu wa chapa chetu hii ya kitabu. Juu kabisa tutarejea paragrafu ya juu ili kuunganisha na sehemu inayofuata. Anasema la shakka anna amra tarikh muhimun jiddan fi hayati al-umami wash-shu'ubi. Hakuna shaka yoyote ya kwamba jambo la tarehe, jambo la historia ni jambo muhimu sana katika maisha ya jamii na mataifa yote yale.
Maisha ya jamii yote ya kibinadamu na taifa au mataifa yote, basi historia ni muhimu zaidi. Fahuwa yushakkilu imada wujudiha, kwani historia ndio ambayo inayetengeneza na kuweka muhimili ya uwepo wake taifa hilo au jamii hiyo. Wayuhaddidu laha manhajaha wa hadiraha wa mustakbalaha, na historia mara nyingi sana ndio inayeainisha njia sahihi kwa wasasa na wanaokuja baadaye, njia gani waipite. Historia inaweka hivyo. Asiyeifahamu historia daima atakuwa ni mtumwa na daima atakuwa ni mtu wa kuyumbishwa kweli kweli katika dunia tunayoishi. Wama min ummatin tas'a ila riyada wa su'ududi illa waqad wajaba alayha ihkamu sila bainaha wa baina madhiha wa baina madhiha. Anasema hakuna taifa lolote ambalo lina juhudi kubwa ya kutaka kupata sovereignty power yake, nguvu yake na uongozi wake, kwamba sio jamii inayotawaliwa, iwe jamii yenye kujitawala na kujiendesha, sio jamii yenye kuonewa, ila itakuwa ni wajibu jamii hiyo au taifa hilo kuweza kuweka mahusiano maalum, msingi ihkamu sila, kuweka misingi maalum ya mahusiano baina ya waliopita na wanaofuata. Kwa nini? Litastamidda minhu alquwa wa muqawimati binai hadiriha wa istishrafi mustakbaliha, ili taifa hilo au jamii hiyo iweze kuchimbua kutokana na historia hiyo au kupata kutoka na historia hiyo nguvu, lakini pia na kupata muqawimat binai hadiriha, nyenzo za kuweza kuimarisha ujenzi, nguvu ya wakati uliopita, wa istishrafi mustakbaliha, na kuweza kuleta ile heshima ya jamii inayofuata baadaye. Haya mambo ni mambo ambayo yamekuwa ni muhimu zaidi katika umma wote au taifa lote ambalo limeamua kufanya hivyo. Kwa hivyo Sheikh anasema wa ummatun mithlu ummati alislam, na umma wote mfano umma wa Uislamu, aula min ghairiha bidhalika, umma huu unastahiki zaidi kwa jambo hilo kuliko umati wote ule. Jamii ya Kiislamu inastahiki zaidi kwa jambo hili kuliko jamii yote ile. Lima yahmiluhu tarikhuha min amjadin wa butulatin wa intisaratin, kwa sababu umma wa Kiislamu historia yake imebeba min amjadin, utukufu, matukufu mengi, mazuri mengi, wa butulatin, na imebeba ushujaa, ujasiri wa kweli, si ujasiri feki, ujasiri wa kweli ambao mtu anaofanya kweli kweli kwa dhati. Wa intisaratin, na kushinda kwingi ambako wameshinda, umma huu umeshinda katika mazingira ambayo kibinadamu haiwezekani, lakini wenyewe umeshinda, umebeba historia hii ya Uislamu inayo. Kwa hiyo kwa nini isitengeneze historia hii ikawepo, watu wakawa wanaijua vizuri? Wa injazatin ilmia, na pia tarehe ya Kiislamu, historia ya Uislamu wenzetu waliopita, ndani yake kumebebwa ijazati, achievements, mafanikio makubwa sana ya kitaaluma. Historia imebeba hiyo mafanikio makubwa sana ya kitaaluma, wa hadharia, na ustaarabu, mafanikio ya kitaaluma na kiustaarabu yamebebwa sana na jamii ya umma wa Kiislamu. Yasghuru indahu tarikhu ayi umma min al-umam al-ukhra, kiasi ambacho ukitazama historia ya umma wote katika nyumati nyingine kiasi umma huu inakuwa ni ndogo, dhalili mbele ya historia ya umma wa Kiislamu. Walakin fi dhilli dha'fin ummatina fi waqtina al-hadiri, lakini kupitia kivuli cha udhaifu wa umati wetu, fi wakti al-hadiri, katika wakati wake huu tuliokuwa nao sasa, bima kasabat aidi abnaina, kwa Yale ambayo yamechumwa na kutengenezwa na mikono ya watoto wake, ya watu wake. Mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe, watu wake wenyewe, kwa sababu yale ambayo wao wameyatengeneza, wameyachuma wenyewe. Sallallahu alaina, Allah ameleta nguvu dhidi yetu sisi, kasalitisha dhidi yetu sisi, katoa nguvu kwa wengine dhidi yetu sisi. Sallallahu alaina warathata alqiradata wal khanazir, katusalitishia Allah tabaraka wa taala warithi wa wale makima na maguruwe. Tumerithishwa, tumewekewa warithi ambao hivi sasa ndio wanaoendesha na kusukuma ulimwengu huu, ambao ni warithi wale wa kima na maguruwe, ai alyahudu wan nasara, ndio wameonekana kuwa na nafasi kubwa ya ulimwengu wa sasa kuhodhi na kuwasimamia na kuwatawala na kuwaweka chini Waislamu, wakiingia kwa sura nzuri ya mnyama kama mbuzi, lakini da ni hatari. Maguruwe ndo wao, masokwe ndo wao, hawafai. Wa abada taghut, na Allah kutusalitishia wale wote ambao wanaabudia miungu badala ya Allah wa kweli, ndio walioonekana kuwa sasa hivi na nguvu na utawala katika dunia sasa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wallahi, anasema shekhe, hakuna ujanja wa mafanikio katika hili wala nguvu ila ni kuwezeshwa na Allah tabaraka wa taala al-ali, Allah aliyekuwa mtukufu na mkuu. Hakuna njia. Waislamu tukae sawa, turejee kwenye mstari wa sawa kama ambavyo Allah anataka situwe. Sisi hatuna ujanja wote wa kufanikiwa, otherwise turudi kwa Mola. Ametuwekea kauli ya mshairi Al-Mutanabbi. Kauli hii inaonyesha wazi kwamba kawaida mwanadamu yeye mwenyewe akijidhoofisha, akijidhalilisha, akijifanya kuwa duni, basi mwisho wa siku yale maudhi na madhila anayefanyiwa anayeona sawa sawa tu, hata hana tena wala hamu ya kutaka kuleta mapinduzi yatoke hapa ile alipo. Basi twende hivi, ndio asharidhika, kwa sababu yeye mwenyewe katengeneza hilo. Kwa hivyo mwanadamu acha, amka. Anasema man yahun yashul alhawanu alayhi, yeyote ambaye anayejidogesha akajidhalilisha ye mwenyewe, katengeneza mazingira ya udhalili mwenyewe, yashunu alhawanu alayhi, inakuwa rahisi kudhalilishwa. Ye mwenyewe katengeneza mazingira ya kudhalilishwa, ya kudhalili ye mwenyewe, basi inakuwa rahisi yeye kudhalilishwa. Mali jurhin bimayitin ilam, anakujengea hoja kwamba tazameni ndugu zangu, je, jeraha kwa maiti kuna maumivu? Kumweka jeraha maiti kuna maumivu? Hakuna maumivu tena kwake. Ndio sawa na wewe ambao umetengeneza mazingira ya kudhalilika au kujidhalilisha mwenyewe, basi mwisho wa siku hata mwingine akikudhalilisha wewe mwenyewe, basi unaona ni sawa sawa tu, kwa sababu mazingira tayari wewe ushataka, ushazoea. Kama ilivyokuwa jeraha kwa maiti halina maumivu, basi na wewe kadhalika ndio hivyo hivyo. Yani anaonyesha hivi sasa ndiye umma umefikia hatua hii. Watu kiwaambia hawashtuki, hawazinduki kabisa, wamelala kabisa, kwa sababu tayari haya mambo wameshakubali, hawana vya kufanya, ndio basi wameridhia jambo hili. Ama katika jambo baya ni hili, wallahi, na hii sio ndo mwisho, hapana. Hii ni sehemu ya adhabu, lakini wal adhabu al-akhirati akbar. Kadhalika al-adhabu, hii ni sehemu ya adhabu. Wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamuna, lakini adhabu ya akhira ni kubwa zaidi kama kweli tunayakina jambo hilo. Hii ni jambo jepesi, adhabu hii ni simple. Adhabu yenyewe hasa ni hiyo inayokuja huko siku ya Kiyama. Yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, itafika wakati umma huu utakuwa ukishambuliwa Kila kona na mataifa mbalimbali, kama unavyoona walaji wa chakula wanaovamia sahani ya chakula, jamaa wasiopungua 10, sahani moja wanaivamia. Mvamio ule, watu wenye njaa kwenye sahani ile ya chakula, ndivyo ambavyo umma huu utakapokuwa ukivamiwa. Maswahaba wanashtuka sana. Sisi leo ni kidogo tunashinda dunia, tunaongoza, tunaogopwa, afu leo siku watu wavamiwe. Amin qillati nahnu yawma idhin ya Rasulullah, ina maana siku hiyo itakuwa ni watu kidogo sana mpaka tufanyiwe hivyo. Tumesala bal antum kathir, nyinyi mtakuwa wengi sana, walakinakum ghuzai sayr, wingi wenu ni sawa na povu, povu nyingi lakini halina nguvu yote. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa wengi lakini hamna nguvu yote. Subhanallah, tatizo ni nini? Wala yukdhifanna Allah fi qulubikum alwahna, Allah atarembea katika nyoyo zenu alwahn. Qila wama alwahnu ya Rasulullah, wakauliza nini maana ya wahn? Akasema hubbu dunya wa karahiyatul maut. Nyinyi itakuwa wakati huo sasa mnapenda zaidi dunia lakini mnachukia kufa. Bas ndio zile hilo. Na haya ndio mambo tulikuwa nayo hivi sasa. Sheikh anatuamsha tuelewe na tujifahamu, tulipofikia ni pabaya, tumetengeneza wenyewe, imetukuta haya. Kwa hiyo tuamke, turejee, tukae sawa. Anasema aqul fi dhilli hadha dha'f, nasema kupitia kivuli cha udhaifu huu, la budda min al-audati litarikhi ummatina al-majidi al-mushriq, lazima turejee kwenye historia yetu, historia ya umati wetu, historia tukufu tena yenye kung'ara, yenye nuru, kai yashula alaina taamulu dhatina, ili iwe rahisi kwetu sisi kuzingatia, kujielewa kwa dhati yetu wenyewe, ili tuweze kuwa iwe rahisi kuzingatia, kujitambua kwa dhati yetu wenyewe. Basi ni wazi kwamba lazima turejee kuitambua hasa historia ya ummati huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal ibsar min haulina, na kuangaza vizuri pembezoni mwetu, kuna nini, kumezidi nini, tufanye jambo hilo. Watalamusul khuta limustaqbalina, na haraka sana tufanye juhudi ya kupiga hatua, tufanye juhudi ya maksudi ya kupiga hatua limustakbalina, kwa ajili ya muda wetu unaokuja. Wa hadha, na jambo hili la yatimu illa birjuina, halitimii isipokuwa sisi turejee. Watadabburina litarikhina sahih, na tuzingatie, turejee na tuzingatie historia yetu iliyokuwa sahihi kabisa. Wala shay'a ghaira sahih, hakuna kitu chochote zaidi ya historia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo turudi na tuitambue historia yetu sahihi, tunaweza kupiga hatua, kinyume chake ni vigumu. Anasema walau amanna an-nadhara fi tarikhina, lau kama sisi amanna an-nadhara, tutazingatia kweli kutazama. Amanna an-nadhara, tutaangalia kwa makini, tutadumisha kuangalia kwa umakini mkubwa sana katika historia yetu. La wajadna, tutakuta anna ansaa alhuqbi bayadan hiya alhuqbatu allati ashaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Anasema walau amanna an-nadhara, amana katika lugha ya Kiarabu ukisikia amana an-nadhara ilayhi, amwangalia sana jamaa, kadumisha kuangalia kwake. Neno amana kufanya jambo kwa undani sana, si tu kutazama moja kaachia, ile kuangalia kwa umakini kwa muda mrefu ndio neno amana. Sisi kama tutaangalia kwa umakini kweli kweli, tukatuliza jicho letu kwa tulia kwa muda kuiangalia historia yetu, tutakuta ya kwamba anna ansa alhuqbi bayadan, kipindi ambacho chenye kung'ara zaidi, chenye kung'ara zaidi kwa weupe, weupe wake unang'ara zaidi. Neno ansa ni zaidi, ashaddu bayad, ashaddu huqabi bayada, kipindi ambacho kina weupe zaidi na kiko wazi zaidi, kinaonekana zaidi, kinang'ara zaidi.
Hiya alhuqbatu allati ashaha Rasul sallama, hicho ni kipindi ambacho amekiishi Mtume Muhammad sallama wa ashabuhu, na masahaba wake. Dhalika aljilu, hicho kipindi alladhi ambacho hamala ala atiqi nashra risalati alislami, kilibeba kwenye mabega yake nini? Swala zima la kueneza ujumbe wa Uislamu. Fahum safwatu khalqi llahi ba'da al-anbiya wal mursalin alayhim salatu wasalam, hao ndio viumbe bora wa Allah tabaraka wa taala baada ya mitume na manabii wa Allah alayhim salatu wasalam. Kipindi hicho ni bora zaidi, ni karne bora zaidi, ni viumbe bora zaidi baada ya mitume na manabii wa Allah alayhim salatu wasalam. Anasema waqad itara tarikh al-ummati al-islamiyya kathirun min at-tashwihi. Anasema kwa hakika kumeingia katika tarehe ya umma wa Kiislamu, kwa hakika kumeingia katika tarehe ya umma wa Kiislamu kathirun min at-tashwihi, kumeingia na ufisadi na uharibifu mwingi sana. Tashwih ay ifsad, kumeingia ufisadi mwingi sana. Wadasi wa tahrif, das makr, khidaya, usaliti, ujanja, uongo, wa tahrifi na upotoshaji umeingia sana katika tarehe ya umma wa Kiislamu. Bisababi alfiraqi allati dharat, kwa sababu ya vile vikundi ambavyo vimedhihiri fi hadhirati alislami, ndani ya jamii ya Kiislamu vilivyodhihiri hadhirati alislami. Hivi vikundi hivi vimetokana na, yani ndani ya Waislamu wenyewe, vimedhihiri ndani ya jamii au ya umma wa Kiislamu. Idh tuhawilu kullu firqatin, wakati ambapo kila kikundi kinajaribu antada min sha'ni al-ukhra, kinajaribu kutaka kudhoofisha kupitia watu wengine, kudhoofisha watu wengine. Subhanallah, yani kinajaribu hivyo, watu wengine wawe duni kwa kupitia watu wengine unadhalisha watu wengine. Watarfa min sha'ni dhatiha, na chenyewe kwa dhati yake kije juu, kidunishe wengine kwa wengine, lakini chenyewe ndio kije juu. Yani sisi wa leo tudhalilishwe kwa sababu ya kudhalilisha waliopita, afu wenyewe waje juu. Watu wapo kwa mazingira hayo. Wabidha hadathat thagharatu min tarikhi aludhamai min ummatina, kwa ajili hiyo, kwa hivyo kumetokea thagharatu, mianya katika historia ya watukufu wa umma wetu. Kumetokezea mianya na khalal katika wale watukufu katika ummati wetu, yani ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Anasema fawajadna fil ummati man ta'adda al-hadd ash-shar'iyya, tunakuta katika umma huu wako ambao wamekiuka mipaka ya kisheria, wamepindukia mpaka wa sheria, fi mahabbati al-ashkhas, katika kuwapenda watu. Fahabba as-sahabiyya al-jalila Ali ibn Abi Talib hubban, mfano kampenda sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib hubban, kampenda penzi ambalo afsada alayhi amrahu kullah, penzi hilo limefika kuharibu jambo lake lote. Fanasaba ilayhi ma la yuqbalu min alhawadithi wal akhbari, akanasibishiwa yeye Sayyidina Ali, huyo aliyechupa mpaka, akamnasibishia Sayyidina Ali yale ambayo hayakubaliki katika matukio ambayo sio sahihi, kanasibishia yeye na taarifa ambazo sio sahihi, kanasibishwa yeye. Wa fil waqti dhatihi hawala an yadaa min sha'ni ghairihi, na wakati huo sasa ametaka kuwadogesha, kuwadunisha watu wengine kupitia huko. Hivyo sivyo, watu wamefikia hatua hiyo. Waadda al-akharina mu'tadina ala haqqihi, na akahesabu watu wengine wamechupa mpaka kwenye haki yake. Dhalimina lahu, wamemdhulumu yeye Sayyidina Ali, wali anfusihim, na nafsi zao wamejidhulumu. Bal zada bihi alghulu fi mahabbati Ali, bali sasa kumepindukia mpaka zaidi katika kumpenda Sayyidina Ali. Hata taaddahu ila auladihi wa ahfadi, mpaka sasa mapenzi yale yalipindukia mpaka kwa Sayyidina Ali, yakakiuka mpaka akapelekwa mpaka kwa watoto wake Sayyidina Ali, pia mpaka wajukuu zake Sayyidina Ali. Si watoto wake tu, mpaka wajukuu zake Sayyidina Ali, imeenda mpaka huko. Fazama annahum aimmatun, wakadai kwamba hao ni viongozi mansusu alaihim, ambao hao tayari dalili zimeshawaeleza kwa ni viongozi. Wakadai hilo kwamba wao ni viongozi na ushahidi umeeleza kwamba wao ni viongozi, tena maasumun, ni viongozi ambao ni maasumun, wa annahum maasumuna, ambao wao ni maasumuna, hawakosei hao. Mushabbihan lahum bil anbiya alayhim salatu wasalam, akifananisha kufananisha hao Sayyidina Ali na watoto wake na kizazi chake, anafananisha na mitume. Mitume sifa ni maasumuna, kwa hiyo akawajalia nao ni maasumuna. Wamefikia hatua hiyo, jambo ambalo si sahihi kabisa. Wa hadha Ali radhiyallahu ta'ala anhu yaqul, sasa msikilize Sayyidina Ali huyu anasema maneno haya, hayo ya wanayosema wao ni sahihi. Ali ibn Abi Talib anasema maneno haya yafuatayo, na maneno haya yamenukuliwa kwenye vitabu vyao wenyewe wenyewe ambao wamempindukia kumsifu Sayyidina Ali, wakamnasibishia umaasumu yeye na watoto wake na wajukuu zake. Ndani ya vitabu vyao Sayyidina Ali ana maneno anayazungumza. Mfano kitabu cha Bihar al-Anwari, kitabu hichi lilmajlisi juzu 23, angalia juzu 23 kurasa wa 37 na vingine vingine, lakini hicho kimenukuliwa hapa kwa miongoni mwa vitabu ambavyo amenukuu. Anasema hivi Sayyidina Ali, wa hadha Ali yaqul la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nara fiyya wa la yubghiduni qaumun hatta yadkhulu an-nara fi bughdhi. Subhanallah, watanipenda mimi watu mpaka wataingia motoni kwa ajili yangu mimi. Anasema Sayyidina Ali maneno hayo, watu watanipenda mimi mpaka wataingia motoni kwa ajili yangu mimi, na watu watanichukia mimi mpaka wataingia motoni kwa sababu ya kunichukia mimi. Yaani kuna watu watampenda kupita kiasi, kinyume na taratibu na sheria, kiasi ambacho wataangamia kwa sababu wamekiuka utaratibu na sheria. Kumpenda mtu bao ukampa nafasi ya umaasumu, umekufuru, utaingia motoni wewe. Husiki uoni, ukampa daraja ya umaasumu, lakini ukamchukia Sayyidina Ali kiasi ambacho ukamuona huyu sie ni mtu wa motoni, umeingia motoni wewe. Kwa hivyo watu wako naye, wako watu ambao wanampenda Ali kupita kiasi na wako watu ambao wanamchukia Ali kupita kiasi. Ama Ahlu Sunna wal Jamaa wapo kati na kati. Mapenzi yako kwa Sayyidina Ali kwa mujibu wa sheria, hachukiwi kwa maana ya kuchukiwa, ni kumpenda. Kwenye kosa ambalo kakosea, tunachukia kosa lile, si sahihi, lakini hatuchukii kumchukia yeye kwamba ni mtu wa motoni. La, mapenzi kwa ajili ya Allah. Haya mapenzi ya kati na kati yasiyokuwa na ghuluu ni mapenzi ambayo yamebebwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Waqala aidan, pia.
Pia anasema tena Sayyidina Ali anasema tena, yahliku fiya rajulani, wataangamia kwa ajili yangu mimi watu wawili, wataangamia kwa ajili yangu mimi watu wawili. Afwan, maneno haya tuliyosema, la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nara fiya wala yubghiduni qaumun hatta yadkhulu an-nara fi bughdhi. Maneno hayo akhrajahu Ibn Abi Asim fi sunna nambari hiyo. Waqala al-alama Nasiruddin Albani isnadu sahih ala sharti ash-shaykhain, yani Muslim na Imam Bukhari. Tena undhuru Nahjul Balagha, angalia kitabu Nahjul Balagha ambacho kitabu kikubwa ambacho mashia wanakitegemea. Nahjul Balagha, angalia ukurasa 469. Katika eneo hilo maneno hayo utayakuta yamenukuliwa, na amesema katika Manaqib al-Imam Amir al-Mu'minina Ali huyo wa Muhammad ibn Suleiman al-Kufi, naye amesema juzu ya pili kurasa 283, wal Amali litusi ukurasa 256. Wote maneno hayo wamenukuu na wameyazungumza wanayo. Kadhalika maneno hayo mengine yanayofuata, yahliku fiya rajulani mufritun fi hubbi wa mufritun fi bughdhi. Maneno haya utayaona al-Masdar Sabiq hiyo iliyotangulia nambari 984. Waqala al-Allama Albani isnadu hasan, anasema yahliku fiya rajulani, wataangamia kwa ajili yangu mimi watu wawili, mufritu fi hubbi, aliyepindukia mpaka kunipenda mimi mpaka akanisingizia uongo mapenzi yake kwangu mimi, wa mufritu fi bughdhi, na aliyepindukia kunichukia mimi. Wawili hawa, alinipenda kupita kiasi na alinichukia mimi kupita kiasi. Alinichukia atanasibishia mambo ambayo sio, alinipenda zaidi atanipa mambo ambayo si yangu, hakadha. Kwa wako walimpa nafasi ya umasum na utume, kitu ambacho sio sahihi, hakosei. Hilo ni kosa kubwa kufanya hivyo, manake umeingia katika mlango mwingine ambao sahihi. Mwenye haki hiyo ni mwenye Mola mtukufu, si mwanadamu, ni aliyemteremsha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampa nafasi ya umasum. Waliobakia wote wanaofuata ni maswahaba, si maasum. Wewe utasemaje Ali maasum? Hilo ni kosa. Wa hadhihi almazaim wa suwaru wa ghulu almunharifa inma wujidat ba'da muntasafi alqarni athalith alhijri ala sahihi. Anasema madai haya na aina hizi za ghulu ambazo zimepindukia mpaka ni ghulu almunharifa ambazo zimekwenda kinyume kabisa, zimepinda. Inma hiya wujidat ba'da muntasafi alqarni thalith, zimepatikana baada ya nusu karne ya tatu alhijri. Hapo kuanzia hapo nusu karne ya tatu ya hijri, ala sahihi, kauli ilikuwa sahihi zaidi. Wa mimma yuakidu hadhihi alhaqiqa, na katika yale ambayo anayesisitiza anayethibitisha ukweli huu, annana, ya kwamba sisi la najidu fi riwayatin sahiha almutaallika bitarikhi wa ahwali sahaba, hatuoni katika riwaya sahihi zinazoambatana na historia na mazingira ya maswahaba ma yadullu ala wujudi alkarahiyata almaz'uma baina Ali wa ghairihi min kibari sahaba, hatuoni sisi chuki inayodaiwa kuwepo baina ya Ali na wengineo miongoni mwa masahaba wakubwa wakubwa, kwamba wana chuki baina yao, kwamba ama Abubakar anamchukia Ali, ama Ali anamchukia Abubakari, ama Umar anamchukia Ali na Ali anamchukia Umar. Hatuoni katika riwaya sahihi katika historia na mazingira mazima ya maswahaba, hatuoni ile chuki inayodaiwa kwamba ipo baina ya Sayyidina Ali na baina ya wakubwa miongoni mwa maswahaba, hatuioni. Bal wajadna ma yadullu ala adhimi mahabbatihim, tunaona ukubwa wa mapenzi yao waliokuwa nayo wao kwa wao, libaadhihim baadh, wao kwa wao, wasuwarun mushriqa, Min al-ithar wal-ikha wal-mawadda wa nus'i wal-musahara shay al-kathir. Tunaona wasuwara mushrika, aina nzuri ine imeremeta ineng'ara ya nini? Min al-ithari, ya mtu kumpendelea mwenzie kheri zaidi, wal-ikha, na udugu baina yao ambao ni mkubwa sana, wal-mawadda, na mapenzi, wanushi, na kunasihiana, yani kutakiana kheri, walmusahara, na tunaona ule ukwe au ule musahara, ukwe waliofanyiana, kupeana na kuoana wao kwa wao, shay al-kathir, tunaona kwa ili kwa kiwango kikubwa sana. Tunaona alladhi yaqta'u ma'ahu al-munsif, alladhi yaqta'u ma'ahu al-munsifu al-bahith an al-haqi. Na hili jambo bila shaka litaweza kueleweka kwa yakini na mtu mwenye insafu, mwadilifu, tena mtafiti anayetaka haki kuijua, mwadilifu ambaye albahith, yule mtafiti wa haki, kutaka kujua haki, bikadhibi ma yurawaju min abatili aladawa washahna waltabaghud, na uongo ambao uliopambwa kutokana na uzushi, abatil, uongo, uzushi, aladawa, abatil adawa, ule uzushi wa wadui uliozushwa, au batili wa wadui uliozushwa, washahnai, na ile chuki, shahna, baghdha, tabaghud, shahna tunasema katika lugha yetu ya Kiswahili ugomvi uliopo, na shahna wa tabaghud, na chuki, yani bughdha, chuki ndani ya moyo na ugomvi wa ndani. Mtafiti na mwadilifu anayetafuta haki anatambua kabisa na kile ambacho kimezushwa na kupambwa katika mambo ambayo yamezushwa, batili ya uadui, batili ya ugomvi na chuki baina ya maswahaba, haipo. Huu ni uzushi kabisa. Mwenye kuitambua haki anaitafiti, analijua hili kwamba jambo ni la uzushi na uongo kabisa. Wa min hadhihi suwar almushrika, na miongoni mwa aina hizi nzuri zenye kung'ara ambazo zinapendeza, zinazoonyesha ushirikiano wao wa dhati ambao ni mzuri unaopendeza, ni ufuatao. Tega sikio vizuri. Anasema al-khulafa'u rashidun, makhalifa waongofu, athalatha, watatu, mwache Sayyidina Ali, Abu Bakarin as-Siddiq wa Umar ibn Khattabi wa Uthman ibn Affan, wote watatu hawa yahuthuna Aliya, walikuwa wakimuhimiza Sayyidina Ali ala zawaji min Fatima, walikuwa wanamuhimiza ende akampose na akamuoe Bi Fatima, wayusahimuna fi jihazihi wa shahadati alayhi, na wao wakawa tayari kutoa mchango wao katika maandalizi yake Sayyidina Ali na kumtolea ushahidi kwenye jambo hilo la yeye kumuoa Bi Fatima. Hilo jambo wamekuwa wakilihimiza na wakilitaka kwa hamu kubwa kabisa. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Sayyidina Ali, Allah mwiradhi. Maneno haya jambo la kushangaza, yamenukuliwa kitabu cha Amali Tusi kurasa wa 39 na kitabu Biharul Anwari 331 peji 331, kitabu Biharul Anwari ni ukurasa 331. Imenukuliwa maneno haya Sayyidina Ali akisema ya kwamba atani Abu Bakar na Umar, walinijamii Bakari na Umar, faqala, anasema Sayyidina Ali, wakasema lau ataita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laiti ungemwendea mjumbe wa Allah, fadhakarta lahu, ukamwambia yeye Fatima, ukamtajia bwana, mimi Niko tayari kumuoa Bi Fatima, yani mwendee Mtume sama. Wanamshauri, lau ataita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakarta lahu Fatima, please Sayyidina Ali, mjaribu kumwendea Mtume salama na umweleze wewe una nia ya kutaka kumuoa Bi Fatima, hebu mwendee. Wanamshawishi, nenda kaonane naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze kumtajia jambo lako hilo. Anasema haya maelezo yamenukuliwa kitabu cha Amali Tusi ukurasa huo 39 na Biharul Anwari 43 peji nambari 93, yani ukurasa wa 93 juzuu hiyo ya 30 na 43, sorry, sio moja, sio ni 43 na ukurasa wa 93. Na maneno mengine ambayo amesema Sayyidina Ali vile vile, waqala aidan radhiyallahu ta'ala anhu, pia amesema tena Ali radhiyallahu ta'ala anhu, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alisema kunambia mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, intaliq alana, ondoka sasa hivi, fabi dir'aka, kauze hiyo nguo yako ya vita, wa atini bithamanihi, lete thamani yake, uhayi hata uhayia laka, ili na mimi nifanye maandalizi kwa ajili yako wewe, walibnati, na kwa maandalizi kwa binti yangu Fatima, ma yuslihukuma, maandalizi ambayo yatakaye kufaini nyinyi. Qala Aliyu, Aliyu akasema, fantalaqtu, nikaondoka, wabi'tuhu bi 400 dirhamin sudi hijri min Uthman ibn Affan, niliondoka nikaenda kuuza nguo hiyo kwa reali dirhamu 400 sudi hijri, ambazo nilizipata kupitia kwa Uthman ibn Affan. Anasema falamma qabadtu darahima minhu wa qabada dir'a minni, alipochukua fedha kwa darahima minhu, fedha kwake yeye, wa qabada ad-dir'a minni, naye akachukua ile nguo kwangu mimi. Qala alastu aula bidir'i minka wa anta aula bidirhami minni, je, wewe si mtu stahiki kwa dir'i kutoka kwako wewe? Sistahiki mimi? Alastu aula, si kwa mimi ni bora bidir'i minka, kuchukua nguo yako wewe, wa anta aula bidirhami minna, wewe ni stahiki, unastahili kuchukua hizi pesa kwa mimi. Faqultu, nikasema bala, naam, kwani siwe hivyo? Qala fa inna dir'a hadiyatun minni ilaika, basi hii nguo ni zawadi yangu kwako, fedha hizi chukua, na hii nguo ni zawadi yangu kwako. Fa akhadhtu dir'a wa darahima, nikachukua ile nguo na fedha zote nikachukua. Aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haraka sana nikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tunaona mifano hiyo. Saidina Uthman ibn Affan hana chuki hata ndogo kwa Saidina Ali, ameenda kuuziwa nguo, kaichukua, ambia unastahiki kuchukua nguo hii, nastahiki, kwani usistahiki? Na mimi nastahiki kwa pesa, unastahiki. Basi mimi nakwambia hii nguo chukua mwenyewe, ni zawadi kwangu kwako, na fedha hizi hapa uchukua. Saidina Ali anaondoka na fedha, anaondoka na nguo yake pasina kuiacha kwa Saidina Uthman, kageiwa kama ni zawadi, chukua. Na yeye akaondoka, anasema fatarahtu dir'a wa darahima baina yadayhi, basi mimi ile dirham na ile nguo nikaitupa au nikampa mwenyewe mbele yake Mtume salama. Wa akhbartuhu, nikamweleza bima kana min amri Uthman, namna ambavyo Uthman kayafanya, nikamweleza vile vile. Fadaa lahu bikhairin, akamwambia sana khairi Uthman ibn Affan. Wa qabada Rasulullah salama qabdatan min ad-darahim, akachukua mara moja zile fedha Mtume salama. Wadaa bi Abi Bakarin, akamwita Abu Bakari aje. Fadafaa ilaihi, akazipeleka kwake. Waqala, akasema ya Aba Bakari, ewe Bakari, ishtari bihadhi darahim, nunua kwa fedha hizi dirham, libnati, kwa mwanangu, mayasluhu laha fi baitia, kile ambacho kitamfaa yeye nyumbani kwake. Nenda kanunue ambacho kitamfaa yeye akiwa nyumbani kwake.
Qala Anas radhiyallahu ta'ala anhu, qala li nabii sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema alikuwa chini ya ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema Mtume aliniambia mimi kwamba intaliq fad'u li Aba Bakar wa Umar wa Uthman, nenda kanitie mimi Abubakari, Umar na Uthman, wa Ali na kanitie Ali, wa Talha na kanitie Talha, wa Zubair na kanitie Zubairi, wa biadadi min al-ansari, na idadi kubwa ya maansari nitie waje hapo, yani wenyeji wa pale Madina. Qala fantalaqtu, nikaondoka, fada'utum lahu, nikawaita kwa ajili yake yeye, yani Mtume salama. Falamma akhadhu majalisahum, waliposasa kaa kwenye sehemu zao ambazo wameitwa wakakaa, kaeni hapo kakaa. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Maneno yote tunayozungumza yamenukuliwa. Maneno ya mwanzo hayo ambayo aliambiwa Bakari, chukua hizi fedha kanunue, ushahidi mkubwa, nukuu kubwa ambayo imenukuliwa ni Kashful Ghumma, ni Kashful Ghumma juzu ya kwanza kurasa 369, Biharul Anwari ni juzuu ya 34 ukurasa 130, juzuu ya 43 sorry ukurasa 130. Haya maneno yamenukuliwa, yamezungumzwa na vitabu takriban vyote hivyo ni vitabu vya wao wenyewe, yani Mashia. Nukuu ya sasa ambayo Anas anazungumza Kashful Ghumma, kadhalika juzu ya kwanza ukurasa 358, Biharul Anwari 43 juzuu kurasa 119. Nikaondoka nikawaita, anasema walipokaa sasa, falamma akhadhu majalisahum, walipokaa sasa kwenye maeneo yao, walipochukua vikao vyao, maana walipokaa, qala, akasema Mtume salama, inni ushihidukum, mimi na kushuhudisheni, anni, kwamba mimi qad zawajtu Fatima min Ali ala 400 mithqal min fidda, na kushuhudisheni kwamba mimi nimemuoza binti yangu Fatima kwa Ali bin Abi Talib kwa gramu za fedha 400, 400 mithqal min fidda. Nimemuoza kwa gramu 400 za fedha. Ali yuzawiju ibnatahu Umma Kulthum binta Fatima, Ali anamuozesha binti yake Ummu Kulthum ambaye ni mwana wa Fatima. Anamuoza nani? Min Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Anamuoza Umar ibn al-Khattab, anamuoza kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala jamia, radhiyallahu ta'ala anhum jamia. Allah waradhi wote, Umari, Uthmani, Ali na wengine wote. Ummu Kulthum anaozeshwa Umar kutoka Saidina Ali. Tazameni huko hivyo. Tunasema wanachuki hawa. Ali maneno hayo nambari 4 anasema akhrajahu al-Bayhaqi fi Sunan al-Kubra. Pia Munsif Abdurrazzaq, Musannif Abdurrazzaq ukurasa huo, Undur al-Kufi juzu ya 5 ukurasa 336 na juzu ya 6 ukurasa 121. Maneno hayo utayakuta. Ali ibn Abi Talib kadhalika yusammi auladahu bi asma'i ikhwanihi, anawaita watoto wake majina ya ndugu zake, wahibati na vipenzi vyake, fillahi, kwa ajili ya Allah Taala mtukufu. Kamwita Abubakarin Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa yuthni alaihim jamia. Yani watoto wake amewapa majina ya hawa na pia anawasifu wote. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Ali anasema raaitu ashaba rasulillahi sallama, nimeona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fama ara ahadan minkum yushbihuhum, si mimi sioni yote katika nyinyi ambaye anafanana nao hawa. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubara, Walikuwa hawa masahaba wanaamka asubuhi hali ya kuwa wana nywele tim tim na mavumbi vumbi. Unajua wakati wa wenzetu zamani ilikuwa si kama leo mazulia kama ya mazuri, unasali humu vene maeneo ya kuswali sometime ni majani ya matende tu yanawekwa tu, kwa hiyo vumbi linakuwa jingi limo ndani ya msikiti. Kwa hiyo wameamka asubuhi nywele zao tim tim, lakini wamejaa mavumbi. Wakad tabu wakad batu sujadan, wamelala aliyakuwa wakisujudu, wa qiyama na wakisimama, yani huku na rukuu wakisujudu. Yurawihuna baina jibaihim wa junub, baina jibahahum wa junubuhum, yurawihuna baina jibahahum wa junubuhum wa junubahum, wakipumzisha miili yao baina ya nini? Baina ya mbavu zao na baina ya migongo yao. Subhanallah, huku kalalia ubavu, kisha baadaye anageuza analia mgongo wake, yani hivyo hivyo, wakiwa na mazingira ya kukesha kwa ajili ya kumwabudu Allah. Anapumzika mara kwa ubavu, mara kwa mgongo, lakini ndio hivyo. Wayaqifuna ala mithli aljamri min dhikri maadihim, wanasimama mfano wa kaa la moto kwa dhikri, kukumbuka kule kurejea kwao kwa Allah tabaraka wa taala. Yani anasimama mfano wa jamri, kaa la moto, kwa sababu ya kukumbuka kurejea kwao. Hatulii kwikwi, hofu, vipi tutarejea mwisho mwema utakuwa vipi? Anasaidia anasema nimewaona mimi maswahaba, sijaona nyinyi mfano wake kwa hawa watu. Kaanna baina ayunihim rukabu almi'za, kana kwamba kwenye macho yao, baina ya macho yao kana kwamba rukabu mi'za. Ish, angalieni magoti ya wale mbuzi yanapokuwa, magoti ya mbuzi, kwa sababu mbuzi mara nyingi akitakula lazima na pekwenda. Kwa hiyo kumeota suguru sana kwenye miguu yake huo. Sasa angalieni wao kwenye macho yao suguru tupu zimeota, kisa kwa sababu ya sijida zao. Min tuli sujudihim, kwa sababu ya kusujudu sana mpaka wameota alama zao, kama vile unavyoona magoti yaliyokuwa ya mbuzi namna alivyokuwa ameota suguru na manyoya yametoka, basi na wao ngozi zao zimeiva, zimekuwa kavu kwa sababu ya kusujudu kwa muda mrefu. Idha dhakaru llaha, wanapomtaja Allah tabaraka wa taala, hamalat ayunum, macho yao yanatoa machozi. Wamadu kama yamidu shajaru yawma rihi alasif, utawaona sasa wao wanapepesuka na kuyumbayumba kama ambavyo unavyoyumba mti ule wakati wa upepo mkali unaovuma. Yauma rihi alasif, wakati wa upepo mkali unapovuma, na wao unaona wakiwa na mazingira hayo. Huyu Sayyidina Ali anazungumza hayo. Maneno haya yamenukuliwa kitabu cha Nahjul Balagha nambari 97. Aya, maneno haya anayezungumza Ali akiwasifu maswahaba. Wewe leo unasema wale sio, na yeye ndio anaozungumza. Wale Ali bin Abi Talib, wale Ali min alwaladi. Ali alikuwa na watoto Abubakari wa Umar wa Uthmani. Kawaita majina hayo, mmoja kamaita Abubakari, mwingine kamaita Ali, mwingine kamaita Umar, kamaita Uthmani. Amma Abubakari wa Uthmani faqad kutlu ma'al Husaini fi Taffi. Huyu Abubakari, Uthman wote wameuliwa pamoja na Sayyidina Husaini katika Taf, kwenye maaraka Taf, amekufa eneo hilo. Wa Umar ibn al-Muammirina amekufa katika eneo hilo. Hawote majina hawa yalikuwa ni majina ya watoto wake Sayyidina Ali, kawaita majina ya maswahibu zake, ndugu zake, vipenzi wake. Leo wewe unasema hawa wana chuki, hawakai pamoja, umelipata wapi? Ndugu zangu, Shekhe wetu Allah muhifadhi, hamchunge, katuandalia kitabu hichi Sheikh Uthman Muhammad Al-Khamis hafidhahullah wa raa, kipindi baina ya mtume kufa na kufa Hussein, katikati hapa ambapo historia imechafuliwa sana na watu wametengeneza firaki na umma kupotea katika maeneo hayo. Tutajua vipi kukamata kitabu hichi na kusoma?
Basi tutajijua kwamba sisi tunatakiwa tuweje, wapi vimechafuliwa, vipi tufanye. Leo tufike hapo inshallah taala katika sehemu ya pili. Tangu tumeanza kitabu chetu, tuendelee tena sehemu inayofuata katika darasa ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.